Bwana, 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 haleluya, Bwana, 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 haleluya, Bwana, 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 haleluya. Ninaomba usikilize kwa dakika moja, nitakupa dakika mbili za kuskani maisha yako toka ukiwa mimba mpaka hapa ulipo. Wako watu wengi wanakwama kwa sababu kuna kitu kilipandwa kwenye maisha yake akiwa mimba na kinatesa hatima yake mpaka leo. Mtu mwingine kuna kitu kilipandwa alipozaliwa tu aliombeba. Labda alikuwa mashangazi ambao walikuwa wampendi mama yako, kwa akakunenea vitu vibaya na vinakutesa mpaka leo. Nitakupa dakika moja, utaenda kutamka mbele za Bwana kwa kumaanisha kwamba kama kuna chochote kilipandwa kwenye hatima yangu tangu nikiwa mimba mpaka wakati huu ambacho kinataka kuleta uharibifu kwa hatima yangu, leo nakibatilisha kwa jina la Yesu. Kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza na mstari wa 4, neno la Mungu linasema, oh, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Watu hatui vile ambavyo Mungu amekusudia kwa sababu kuna uharibifu umepandwa kwenye maisha yetu. Nenda mbele za Mungu, anza kutamka marejesho, anza kutamka kuharibiwa kwa kila pando la mwovu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kilipandwa, oh, kiharibiwe. Parasokataraba keregezana mando mareseta.
Aliyotamka yeyote,
Chochote ambacho kilipandwa kwa maneno, kwa dawa, kwa mikono, kabla sijazaliwa mpaka hapa nilipo, Baba, na kiharibu kwa moto Roho Mtakatifu, na kiharibu kwa moto Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu.
maneno yote ya mapenzi yako yote nayakanusha kwa jina la Yesu, nayakanusha kwa jina la Yesu, nayakataa kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu.
Haribu, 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 haribu.
Hayana nguvu tena katika maisha yangu, hayana nguvu katika watoto wangu, hayana nguvu katika maisha yangu, hayana upenyo katika jina la Yesu, hayana nafasi kwa jina la Yesu, hayana uweza kwa jina la Yesu, hayana nguvu katika jina la Yesu, hayana upenyo kwa jina la Yesu.
Parasakataba roseketeberia kandarabo. Yes, ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninang'oa, ninang'oa kila pando la uovu, ninang'oa kila pando la uovu kwa hatima yangu, ninang'oa kila pando kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hayo maneno nayapitisha, hayo maneno nayakanusha kwa jina la Yesu Kristo. Neno lililotamka kwa ajili ya maisha yangu, haya yana nguvu.
Chochote ambacho kilitamkwa kwa maisha yangu kabla sijazaliwa, tangu utotoni mpaka hapa nilipofika, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, na kibatilisha kwa jina la Yesu.
Nimetamkiwa kabla sijazaliwa tumboni mwa mama yangu. Hayo maneno nayakataa kwa jina la Yesu Kristo, na ninaendelea kutamkiwa katika jina la Yesu. Hayo maneno nayafuta katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu Kristo. Hayana nafasi tena, hayana nguvu kwa jina la Yesu, hayana uwezo kwa jina la Yesu. Maneno yanaendelea kutamkwa juu ya watumishi wako, juu ya watu wako, juu ya kanisa lako, ninayafuta katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, hayana nafasi tena kwa jina la Yesu Kristo.
Parasakatabaya kondarabobosekereba rikashamandora repasiandabo, kwa jina la Yesu. Sante Bwana, sante Bwana,
Maneno yanayozidi kutamkwa juu ya familia katika jina la Yesu hayana nafasi, tunayakanusha, tunayafuta katika ulimwengu wa mwili na roho kwa jina la Yesu Kristo.
sante Bwana, kwa jina la Yesu.
Tunatamka uweza na mamlaka yako, tunatamka maneno ya faraja, tunatamka maneno ya imani, maneno yenye kutukuza, maneno yenye kututendea makuu katika jina la Yesu.
Amen, amen. Hebu sikiliza, hebu sikiliza, wewe ambaye uko hapa, wewe ambaye uko hapa, kama kuna yeyote alikutamkia maneno mabaya au pengine alitamkia mimba ya mama yako ikiwa tumboni.
Asante Bwana kwa neema yako.
Mama mmoja alienda hospitali na nesi ambaye alikuwa ni mtu wa ovyo tu huko mtaani, akamwangalia akasema, aliangalia na tumbo linafikiri tazaa mtoto mzuri, litazaa litoto libaya kama nguruwe. Na mtoto alipozaliwa kana tabia za kinguruwe nguruwe. Mtu anaweza katamkia tumbo lililobeba mimba, mtu anaweza katamkia ukiwa mtoto hivi neno likashika. Nataka nitangaze kwenye madhabahu hii ya Mungu anayeishi, kama kuna maneno yote ulitamkiwa ukiwa mtoto mpaka leo, Ukiwa mimba mpaka leo, leo yamebatilishwa katika jina la Yesu. Aliyepanda uovu kwa maisha yako, tunaamuru huo uovu umrudie yeye kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mtu mwingine aliona familia yenu akasema hii familia haitaenda mbali, haitaenda mbali. Mwingine alimuona kijana amemaliza chuo kikuu akasema huyu hawi chochote. Mwingine akaapa akasema over my dead body you will be nobody. Akaapa akasema labda nife. Na sisi tunatangaza kila ambaye aliapa kwamba hautafanikiwa, hautastawi mpaka afe, na afe katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kisasi cha Bwana kionekane kwake haraka sana wiki hii katika jina la Yesu.
Amen.
Yeyote ambaye ameapa hautavuka, hautastawi, hautakuwa na ushuhuda mwema, hautaenda mbali. Oh, tunaamuru kwamba hayo maneno yamgeukie yeye mwenyewe katika jina la Yesu. Aliye hapa kwenye familia yako kwamba hii familia haitakuwa chochote, haitatoa watu wa maana, haitatoa watu wakuu, tunaamuru hayo maneno yamrudie mwenyewe katika jina la Yesu. Kama kuna aliyechimba shimo la silini, ametuchimbia shimo, amechimbia shimo biashara zetu, kampuni zetu, uzao wetu, huduma zetu, tunaamuru hilo shimo atazikwa mwenyewe kwa jina la Yesu. Tunafuta kila laana kwenye maisha yetu kwa damu ya Yesu. Yesu pale msalabani alichukua laana zote, alichukua laana zote. Hakuna laana kwenye maisha yetu kuanzia leo. Kama uko hapa, kuna mtu alikutamkia maneno ya laana, nikiwa mtumishi ambaye Mungu ameniamuru kuhani wa madhabahu kubariki, ninakubariki katika jina la Yesu. Baraka zote za rohoni na mwilini zitaonekana kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Kitabu kile cha Hesabu sura ya 6 mstari 24, 25 na 26, Hesabu inasema hivi. Hii ni amri ambayo Mungu ametupa makuhani na watumishi wa madhabahuni, tuwanenee watu wote, tuambie Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wako. Bwana akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na ndivyo itakavyokuwa kwako katika jina la Yesu. Kwenye biashara Mungu akupe amani. Mungu akupe ulinzi kila eneo. Mungu akuze kazi yako kwa jina la Yesu. Oh, Mungu aongeze faida kwenye uwekezaji wako kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kiko kwenye akili yako, kwenye mawazo au kwenye notebook, kwenye mipango, Mungu akivalishe mwili kiwa ushuhuda wako kwa jina la Yesu. Mwaka huu Mungu akupe kasi ya kutimiza malengo kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ambayo asiwepo kushindana na wewe kwa jina la Yesu. Mwaka huu nakutabilia, kachipushe biashara mpya. Mwaka huu kachipushe uwekezaji mpya. Mwaka huu kachipushe nyumba kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Mwaka huu kicheko kiwe urithi wako kila itapo leo kwa jina la Yesu. Mungu akuletee utoshelevu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kama umekuwa unapitia majira ya ukame, kuishiwa, kupungukiwa, kukwama, kulala njaa, kuwaza ule nini uvae nini, imefika mwisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitoka hapa hutawaza ule nini, hautawaza uvae nini, hautawaza uwekeze kwenye biashara gani. Kila kitu Mungu atakunyoshea njia katika jina la Yesu. Mungu akupe wasaidizi wa hatima ambao hawatakupa machozi. Mungu akupe wasaidizi wa hatima ambao hawatakuongisha kichwa kwa jina la Yesu. Watendakazi kwenye biashara yako akupe amani, akupe watendakazi waaminifu kwa jina la Yesu. O, nyumba yako iwe nyumba ya amani, uzao wako uwe uzao mzuri, kila changamoto ulio nayo ipate majibu kwa jina la Yesu. Tumebakiza siku chache za kuhitimisha huu mwezi.
Wiki moja kimsingi kabla tujahitimisha huu mwezi. Ninaamuru siku zilizobaki za mwezi huu, kama kuna mahali popote unadai ulipwe katika jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna habari njema unangojea kwa siku zilizobaki, hiyo habari njema ikutafute katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa siku zilizobaki za mwezi huu, ziwe siku ambazo zimebeba ushuhuda mpya katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tunauombea mwezi unaokuja uje na habari njema, uje na ushuhuda mzuri. Miezi yote ya mwaka huu inene mema. Taifa letu tunalifunika kwa damu ya Yesu.
Amen.
Uchaguzi wa mwaka huu utakuwa uchaguzi mzuri wa serikali za mitaa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tunafukuza roho za chuma ulete, hazitapata nafasi kwa biashara zetu.
Amen.
Roho za magonjwa hazina nafasi kwa maisha yetu. Amani kila eneo, afya kamilifu kila eneo, kwa jina la Yesu. Tunaamuru ulinzi tutokapo na tuingiapo. Hakuna ajali, hakuna kuharibikiwa. Tumewekewa alama usimkaribie, alama usimguse, alama usimsogelee. Huyu ni masihi wangu, touch not my anointed. Usiguse wala kumdhuru nabii wangu wala masihi wangu, na ndivyo itakavyokuwa kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Familia yako iwe na amani, kuanzia chumbani, sebuleni, kila mahali kuwe na amani kwa jina la Yesu. Utembelewe na wageni wazuri. Kazini Mungu akuletee wafanyabiashara, wateja ambao hatakupa machozi kwa jina la Yesu. Oh, Mungu akusaidie, Mungu akushike mkono mahali ambapo wewe hauwezi, Mungu akusaidie kuweza kwa jina la Yesu. Sante Baba mbinguni, wiki inayoanza imebarikiwa, itanena mema. Kila siku ipitayo, wiki inayoanza itanena mema, itanena baraka kwa jina la Yesu. Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, lisifiwe jina lako. Siku zilizobaki za mwezi huu kaanze jambo jipya, na lolote utakalolianza lipate kibali kwa jina la Yesu. Miezi hii ya katikati ya mwaka, oh, Mungu akutembelee, Mungu akutembelee, Mungu akutembelee kwa muujiza mpya wa kiuchumi, kwa muujiza mpya wa familia yako, kwa muujiza mpya wa ndoa yako, kwa jina la Yesu. Mwaka huu tembee kwenye afya kamilifu kila eneo. Kama una maswali moyoni ambayo yana majibu, Mungu akupe majibu ya hekima, majibu ya faida katika jina la Yesu. Popote ambapo miguu yako itakanyaga, pawe ni mahali pa furaha, pawe ni mahali pa faida kwa jina la Yesu. Kama kuna mahali umeomba tenda, umesaini mkataba, umeingia contract, itakuwa kama ulivyokusudia katika jina la Yesu. Hautaanza jambo uishie njiani. Mungu hajawahi kuanza jambo akaishia njiani. Mungu akianza anakamilisha. Wewe ni mwana wa Mungu, ni kama Mungu. Chochote ambacho utakianza utakikamilisha katika jina la Yesu. Hautaanza uishie njiani. Pokea neema kuanza na kuhitimisha. Utaanza vizuri na utahitimisha vizuri kwa jina la Yesu. Sante Baba mwema, utukuzwe, uinuliwe, libarikiwe jina lako. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Amen.